Unaacha mara moja haya matendo ya kidhalimu ya kuwatesa watoto kwa hizi imani potofu. Tumelelewa na wazazi, tulikuwa na meno ya utotoni yakatoka yakang'olewa, tukapata meno ya ukubwani ndio ambayo tunayatumia mpaka leo. Hakukuwa na hizo imani potofu, zimetoka wapi? Kwa hiyo nasema acheni imani potofu, wananchi wa Kyerwa, na yoyote atakayeendelea kufanya haya maovu, ukatili kwa mtoto wetu huyu, tutahakikisha tunakushughulikia kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Meno ya juu wanasemaga kwamba ni mikosi, eti mtu aweze akapelekwa ujombani akitanguliza meno ya juu, wanasema eti mtoto hapelekwi kwa ujombani, na ujombani inakuwa ni kama lahana fulani.
Kama inatokea mtoto anakuwa na uvimbe au meno mdomoni, inabidi apelekwe katika vituo vya afya vya kutolea huduma za afya kwa wataalamu wamuone waweze kumpa ushauri zaidi, na haitakiwi kupeleka labda kwa wataalamu ambao sio rasmi, watu ambao sio rasmi, au labda waganga wa kienyeji, kwa sababu hawana utaalamu mzuri wa kutoa huduma hiyo.